Tunaangalia mapendekezo ya bajeti ya 2021/22 kwa ujumla iliyosomwa jana bungeni. Nini maoni ya wananchi wa Tanzania?
Naitwa Suleimani bwana. Mambo ni mengi yaliyozungumzwa, lakini lililonigusa mimi ni swala kodi ya nyumba, tuseme ile ya kulipia, ambapo unalipia TRA kwa ajili ya jengo lile lenyewe. Kwa kawaida ulikuwa unalipia TRA, lakini sasa hivi ni kwamba hauendi kule, unalipia kupitia TANESCO. Unaponunua luku manake wanakata. Kulipa kupitia luku kweli limeondoa hiyo foleni pale TRA, lakini hata na wao walipaswa kutengezea mfumo mwingine wa kulipa. Si ziko mitandao ya Tigo Pesa na kadhalika, si unaweza ukalipa tu, kwani lazima uende TRA? Unaweza ukalipa ukaja registered, ziko serikali za mitaa wanajua, unachukua risiti yako, basi maisha yanaendelea, lakini sio lazima tuende kule.
Mimi naitwa Asmani Hussein.
Kwa ujumla ukitazama bajeti iliyosomwa jana bungeni pendekezwa na Waziri Mwigulu Nchemba, kwa upande wako labda imekugusa katika eneo gani kwa maoni yako?
Mimi bwana, kwa bajeti ile haijanigusa kusema labda kwamba si nimejisikia vibaya, labda imenikandamiza. Yaani naona bajeti imeenda ni vizuri, kwa sababu kwa sisi watu wa chini, wananchi, masuala kama yale yanapokuwa yana uweni kidogo, na sisi watu wa mmoja mmoja kwa wananchi tunajisikia afadhali kidogo katika maisha ya utafutaji.
Aueni iko sehemu gani ambayo umeiona kabisa kwa mwananchi wa kawaida?
Aueni nimeona kuna sehemu kama tatu. Kwanza sehemu ya ujenzi, yani mazingira ya vifaa vya ujenzi kidogo tumekuja chini, na mazingira ya utafutaji. Kuna mazingira tofauti, kuna kazi tofauti, kuna mfanya biashara, kuna yaani vitu vingi tu ambavyo vinarahisisha kidogo mtu uone maisha kidogo mazuri.
Mimi naitwa Benjamin Sadiki Mgwambo, mkazi wa Mbezi, Kimara ya Mbezi. Bajeti nimeisikia kidogo na nimeisoma kidogo, sijaipitia kwa undani, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo kidogo sijayaona, mathalani kwenye mambo ya vyakula ikiwepo sukari, mafuta bado yako bei juu, sijasikia kwamba vitashushwa au vimeshuka. Nimesikiliza kwenye masuala ya maoni ya bajeti ya michezo, masuala ya michezo waliozungumzia kuhusu timu zetu za timu ya taifa na timu zetu za Simba na Yanga na ligi kuu kwa ujumla. Pale kuna labda kama ni kwa maoni yangu mimi, ningeomba serikali ianzie chini, irudishe masuala ya UMISETA na UMISHUMTA. Ile ndio tunaweza tukapata vipaji, wakina Samatta wengi, wakina Msuva wengi, lakini swala la kuacha tu bila kurudi kule nyuma kama tulivyorudi kipindi ya nyuma, hatuwezi kupata wachezaji wazuri.